Nishukuru pia chama changu cha Mapinduzi kwa kuniteua kuja kugombea nafasi ya Niwaombeni yale niliyowaahidi wakati nazunguka ni mambo ambayo nitakuja kuyatekeleza tena kwa vishindo. Niwaombe siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 tuje tujitokeze wote, mnipeni kura zote pamoja na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zetu, mimi nawaombeni hata kwenye kampeni tunazoenda huko tuonyeshe ushirikiano huu huu kwa pamoja. Mumeniamini na mimi naahidi nitafanya mengi na makubwa zaidi kama nilivyowaambia. Na nawaahidi wana Kyanyari wote kwamba makundi yaliyokuwepo na yavunja tangu uamuzi ulivyotoka. Nilivyoonekana nimeshinda kwenye kura za maoni, nilianza hapo hapo kuvunja makundi yaliyokuwepo ya chama. Kwa hiyo naahidi kwamba tutashikamana, mapungufu yote yaliyobaki kwenye uongozi uliopita ninakwenda kuyasimamia na ninakwenda kuyamaliza kabisa kwa ushirikiano wao, hasa ikiwepo barabara ya kutoka Mwibagi Store kwenda Wanyere, ikiwepo barabara ya kutoka Pida kwenda Majengo, ikiwepo barabara ya kutoka Mwibagi kwenda Terita. Na pia naahidi wana Mwibagi, Bamsi imewapa shida muda mrefu. Ninakwenda kushughulikia Bamsi na hakikisha ninaenda kulishughulikia kuisha hilo. Na pia niahidi pia sekondari sasa hivi kila kijiji, baada ya muda nikishaapishwa kuwa mheshimiwa diwani wa kata hii, ninakwenda kusimamia hilo swala la sekondari kila kijiji, na nahakikisha nitafanya na ninaweza kwa kushirikiana na wanaKyanyari.
Mchakato wa uteuzi tayari tumeshamaliza. Sasa na hivi sasa tumetoka kumpeleka na kumrudisha nyumbani kwa ajili ya uchukuzi wa fomu ya udiwani wa serikali. Kwa hiyo sasa niombe kwa furaha zote na nderemo zote tujitokeze siku ya mwisho ya kupiga kura ili tumsapoti mheshimiwa diwani awe diwani kamili. Kwa hiyo
Maisha hiyo kirudi ni pancha.
Huyo amepita huyo mitano tena.
kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, tumefanya vyema kumpendekeza ndugu Nyamaisa Marandi. Na pia ni msitu mheshimiwa aliyoteuliwa kwamba ungana na wananchi hawa, makundi yote toka siku hiyo ulivyoahidi umevunja. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji na vijiji vyote vitatu tunakupa ushirikiano na tunakaribisha katika kata ya Kyanyari katika ODC mpya. Asante sana.
Nashukuru sana kumpata mheshimiwa diwani kutoka kwenye jumuiya yetu. Alikuwa ni mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo ametoka kwenye jumuiya anakwenda kutumikia nafasi ya udiwani. Kwa hiyo tuendelee kumsihi kwamba mahusiano ni kitu kizuri sana katika jamii, kwa namna alivyokuwa anakubalika kwa watu, namna walivyojitoa na kumpambania mpaka kumweka katika nafasi, akaendeleze yale mazuri aliyoyaahidi na asiwaangushe watu. Kwa hiyo afanye kazi, apige kazi, tutampa ushirikiano. Chama kama chama tutakuwa naye, na nafikiri anaona umati uliomsindikiza ni ishara tosha kwamba wako naye pamoja. Kwa hiyo asije kuwaangusha watu. Asante sana.
Ushirikiano wa mwenyekiti, viongozi wote tumeungana, tumempata kijana, tumevuna. Kwa hiyo kina mama tunajivunia kijana, tumemlea, anafaa, anatosha. Kwa hali halisi akisimama kwenye unyang'anyio wa uongozi, tunahitaji asimamie uongozi na mikopo ya kina mama, jinsia zote, vijana, asibague. Kwa hali halisi tunaamini atafanya kazi kama tulivyomtuma. Asije akafanya kama walivyokuwa wanatufanyia wengine. Wanatuahidi, wanapita mitini, wakishapewa wanasahau. Kwa hali halisi kiongozi Nyamaisa tunaamini kabisa atafanya, tutamtuma, atatumika.